Kwa mfano hapa leo tulikozindua ni takribani vijana wamepata jumla ya fedha bilioni 2.2 zimewekwa hapa, zaidi ya keji 100 ziko hapa, zaidi ya keji 100. Na umewasikia wewe mwenyewe keji hii ya leo peke yake watakayovuna watapata zaidi ya milioni 30. Kwa hivyo ni kitu kinaleta matumaini makubwa sana, na mwitikio kwa maana ya katika ziwa, mwitikio wa uwekezaji kwenye cages ni mkubwa sana, na hii itatusaidia hata kupunguza masala ya uvuvi haramu, kwa sababu kinachofanya watu wafanye uvuvi haramu ni nini? Moja ni uhitaji wa samaki, wafanye biashara. Sasa tumetafuta alternative, baada ya kila mtu kwenda katika ile njia ya asili, tumeona kwamba papatikane pia na njia ya ufugaji. Sisi kwa mwaka tunazalisha wastani wa tani 450,000 mpaka 5, 450,000 mpaka 500,000, wakati mahitaji ya samaki yako zaidi ya tani 700,000 mpaka tani milioni 1.
Hapa unapoona Kisoko, mradi huu kuna vikundi 18 ambao wana vizimba 112 na vifaranga vya samaki takriban milioni 1.500,000. Leo hii tumeshuhudia uvunaji wa samaki kwa kikundi kimoja kinachoitwa Tuihame hapa. Kikundi hiki kilipandikiza samaki mnamo mwezi Februari, ambapo wana vizimba vya diameta 8, vizimba 4, na leo hii wamefikisha miezi 8 ya uvunaji wa samaki, ambapo kwa kizimba kimoja wanatarajia kuvuna tani 5 chenye thamani ya shilingi milioni 40. Kwa hiyo ukijumlisha vizimba vyao vinne watakuwa na milioni 120.
Mradi huu kwa kweli ni mzuri, lakini kwa upande wa sisi wajasiriamali wadogo wadogo unatupa changamoto, hasa hasa upande wa bei. Watu wanaamka hapa wanatutumia message kwamba samaki kesho tunavuna samaki, tunawahi kuja saa, wengine wanakuja hapa mpaka saa 10 za usiku wanakuja kusubiri samaki. Matokeo yake wanakuja kwenye upande wa bei wanapanga bei ambayo sisi haitulipi kwenye masoko. Maana samaki ukinunua bei kubwa ukienda sokoni au hata ukiwa unamuuzia tu mtu, mtu anakuambia kwamba hizi samaki za matajiri, na wakati samaki hizi zinatakiwa ziliwe na Watanzania wote.
Tukija hapa tunafika hapa saa 11, kuondoka hapa ni saa 6. Bei haieleweki. Tulikuwa tunaomba tupewe bei elekezi, ambapo tunapotoka nyumbani tunaenda sehemu fulani kununua samaki tunakutana na bei kadhaa. Kwa sababu kuna vizimba vingine tunapokwenda tunakutana na bei elekezi. Unatoka nyumbani na mtaji wako unajua kabisa kama naenda kuchukua kilo kadhaa. Lakini unapofika hapa unakuta mara shilingi 8,500. Tunapoenda sokoni hatuuzi tukapata faida. Tunajikuta tumekuwa watumwa. Ila tulikuwa tunaomba watupe bei elekezi, kama ni shilingi 7,000 tujue kabisa kwamba ni shilingi 7,000.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348.